Jakaya Kikwete amesema serikali itaendelea kusaidia ujenzi wa chuo cha ukamanda na unadhimu wa kijeshi kilichopo Duluti mkoani Arusha ili ikifikia hatua ya pili ya ujenzi na kusaidia maafisa wa kijeshi kupata mafunzo ndani ya nchi katika kuimarisha jeshi. Akizungumza jijini Arusha wakati wa ufunguzi wa chuo cha ukamanda na unadhimu wa jeshi, ikiwa ni hatua ya kwanza ya ujenzi wa chuo hicho, Rais Jakaya Kikwete amesema hatua ya ujenzi wa majengo hayo inatokana na changamoto zilizojitokeza wakati wa vita vya Uganda, ambapo serikali iliamua kuwa na chuo kinachojitegemea ili kuhakikisha maafisa wa kijeshi wanakuwa wakakamavu na kupata mbinu za kisasa badala ya kutegemea kupata mafunzo nje ya nchi. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ametuandalia taarifa zaidi.
Cha ukamanda na unadhimu wa kijeshi ambacho ni maalum kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa maafisa wa kijeshi nchini pamoja na nchi rafiki, ambapo ujenzi wake umekamilika katika hatua ya kwanza, jambo ambalo Rais Dr. Jakaya Kikwete amezindua chuo hicho ambacho tayari kilishaanza kutoa mafunzo tangu mwezi Julai mwaka huu kwa kozi ya 30 ya ukamanda na unadhimu tangu chuo hicho kilipoanza kufanya kazi. Mara baada ya Rais Dr. Jakaya Kikwete kuzindua chuo hicho, akazungumza na maafisa wa kijeshi pamoja na wananchi waliofika kushuhudia uzinduzi huo, ambaye amesema chuo hicho ni muhimu sana kwa maafisa wa kijeshi kwani wanapata uzoefu na kulifanya jeshi kuwa hai.
Chuo hiki kilianzishwa baada ya vita vya Uganda. Mafunzo tuliyopata katika vita ile na kwingineko yalidhihirishia taifa haja, hoja na umuhimu wa kuwa na chuo cha ukamanda na unadhimu hapa nchini ili kuimarisha na kuboresha utendaji na uwezo wa jeshi letu kutimiza majukumu yake. Chuo hiki kilianza kule Fort Ikoma Serengeti kwa kutumia majengo yaliyokuwa ya hoteli ya kitalii. Mazingira yake hayakuwa rafiki sana, hasa kwa kuhudumia chuo chenyewe. Hatimaye ndoto yetu ya muda mrefu imetimia.
Pia amesema hatua hiyo ambayo imefanywa na jeshi ya kushirikiana na mashirika ya Suma JKT, Nyumbu pamoja na shirika la Mizinga ni hatua nzuri, hivyo ni vema jeshi hilo likashirikiana na chuo cha sayansi na teknolojia cha Nelson Mandela ili kuweza kupata mbinu za kisayansi zitakazosaidia jeshi hilo.
Maafisa 889 kama alivyosema Jenerali Kiunga wamepata mafunzo hapa. Kati yao 674 ni Watanzania na 125 ni kutoka nchi rafiki. Haya si mafanikio madogo, ni mafanikio makubwa. Kushirikiana Suma JKT, Mzinga Corporation, Nyumbu, Brigade ya 303 na chuo chenyewe kilichowezesha kukamilika kwa awamu hii ya kwanza. Huu ni ubunifu unaopaswa kuendelezwa kwa mambo mengine pia jeshini. Maana hapa mmeonyesha kwamba kumbe mkitumia internal resources ni kitu kinachowezekana mkafanya jambo kubwa kama.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi amesema ujenzi wa chuo hicho utafanyika kwa awamu mbili, ambapo hatua ya ujenzi wa awali umesaidiwa na ubalozi wa Falme za Kiarabu.
Ujenzi wa chuo hiki upo katika awamu mbili. Awamu ya kwanza imehusisha ujenzi wa majengo ya ofisi kuu, majengo ya kitivo cha mafunzo yani training wing, bwalo la maafisa na nyumba za kulala.
Mkuu wa majeshi ya ulinzi na jeshi la kujenga taifa Jenerali Davis Mwamunyange amesema chuo hicho kina umuhimu mkubwa katika kutoa mafunzo, huku mkuu wa kikosi cha jeshi la kujenga taifa JKT Meja Jenerali Raphael Mhuga amesema utekelezaji umefanyika kwa kushirikiana na mashirika yaliyomo ndani ya jeshi hilo.
Chuo hiki kina umuhimu mkubwa sana katika utoaji wa mafunzo ya ukamanda na unadhimu kwa maafisa wa jeshi letu na pia kwa maafisa kutoka kwenye majeshi ya nchi rafiki.
Wakati Suma JKT imehusika na ujenzi wa majengo kuanzia msingi hadi kumalizia finishing, uwekaji wa miundombinu ya maji pamoja na umeme.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.